Jina naitwa Bi Safia Haidhur Ramadhan. Mimi ni afisa uzazi salama kutoka katika kitengo shirikishi ya afya ya uzazi, mama na mtoto. Kwa upande wa vijana, nataka kuongelea masuala la afya ya uzazi ikiwa pamoja na mimba za utotoni. Ni muhimu sana kupata hii elimu kuhakikisha kwamba yule kijana anafanikisha zile ndoto zake, lakini pia kuhakikisha kwamba kijana anapata elimu sahihi kuhusiana na afya ya uzazi, kwa sababu kuna baadhi ya vijana inawezekana kwamba wanafanya vitu ambavyo hawajaelewa pengine zile athari. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunawapa elimu ya afya ya uzazi, lakini vile vile vijana nao tunawapa elimu kuhusiana na ile mihemko. Vipi anaweza akakabiliana na ile mihemko yake. Kwa hiyo namna gani, kwa sababu akiweza kuidhibiti mihemko yake, bila shaka ataepukana na mambo yote ambayo yanaweza akajitokeza, kwa mfano hizo mimba zisizotarajiwa, lakini vile vile matatizo ya afya ya uzazi. Na kutokana na hilo kwamba huyu kijana inawezekana kwamba ndoto zake, kila kijana ana ndoto. Kwa hiyo bila shaka akiweza kufanikisha hili anaweza akafikia lengo kufikia kwa zile ndoto zake ambazo yeye mwenyewe amezikusudia. Na mbinu nini afanye huyu kijana? Kwa vile tayari tulishampa hiyo elimu, cha msingi kwamba ahakikishe kwamba anaepukana na yale makundi ambayo yanakuwa makundi ambayo sio sahihi, ambayo anaweza akamfanya yeye akaweza kuchochewa na kufanya hili kufanya hizo kufanya ngono pengine zisizokuwa kufanya ngono za mapema. Lakini vile vile ahakikishe kwamba anaepukana na vile vishawishi. Siku hizi kuna vishawishi vya simu pia. Kwa hiyo katika zile simu pia, simu ni nzuri lakini ni mbaya pia. Simu ni nzuri kwa wale ambao wako tayari kuelimika na kuweza kushughulikia katika masomo yao, lakini ni mbaya endapo ataitumia vibaya. Kwa hiyo hakikishe kwamba kijana anaitumia simu vizuri na kuepukana na vile vishawishi vyote ambavyo vinajitokeza.